Mtazamaji wa MwanaHalisi, nimekutana na mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam. Na hapa tunakuja kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, hasa likiwa vuguvugu limeanzia katika soko la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Habari ya kwako ese?
Salama salama ndugu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri kwa majina yako, lakini pia kwa nafasi ulionayo hasa kwa viongozi wa wafanyabiashara.
Sawa sawa. Kwa majina yangu naitwa Hamza Juma Mboya, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Mwenge.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mgomo sasa leo ni siku ya tatu mfululizo unaendelea, na vuguvugu lilianzia Kariakoo, na sasa hivi tunaanza kuona kuna sehemu mbalimbali nako wanaanza kufunga maduka hasa mikoani. Tumeona Songwe wameshafunga tayari leo, lakini Songea nimeona wamefunga, Dodoma nako wametangaza wamefunga, Mwanza nako vuguvugu limeanza kufunga. Mgogoro huu hasa na kwa jitihada ambazo zinaendelea kufanyika, wewe kama mfanyabiashara pia unauzungumziaje?
Cha kwanza ndugu mwandishi, tunaamini Tanzania sisi sote ni familia na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunazungumzia neno Tanzania. Huu mgogoro kwa asilimia kubwa viongozi wale wa kitaifa nafikiri washafikishwa kwa serikali. Na bahati nzuri kwa uongozi ulioko madarakani unapenda sana mazungumzo, na bahati nzuri sana tayari baadhi ya viongozi wa kiserikali wameanza kuzungumza tangia juzi. Tumeona mawaziri walizungumza, na juzi jana tena wakazungumza, na leo asubuhi Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa yuko bungeni kule Dodoma, ofisi ya Waziri Mkuu alikuwa na viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru kwanza serikali kwa kukubali kuchukua maoni au kuzungumza na viongozi wetu. Tunaamini ndani ya mazungumzo itakuwa lazima itafika sehemu itakuwa imekaa vizuri na mambo hayo yote yatakwisha. Lakini ukichunguza chanzo, kwa sababu wanavyosema wenyewe viongozi na sisi pia kama wafanyabiashara, ishu kubwa ni masuala ya tozo, kodi na mifumo ya kodi. Kwa hiyo wanachotaka wafanyabiashara kama wafanyabiashara ni mifumo ya kodi ikae kwenye system ya ile ambayo inayostahili kwamba haimuumizi mfanyabiashara wala haimuumizi serikali. Kuna kitu ambacho viongozi wengi wa serikali hawajuagi. Wao wana mamlaka na sisi tunatii mamlaka ya kisheria. Sasa kila wakimtizama mfanyabiashara kwa sura ya huku na huku, wanafikiri ni wakwepa kodi au hawapendi kulipa kodi au wanaamini wafanyabiashara wengi sio wazalendo. Lakini naweza kukuambia kwamba mfanyabiashara ni mzalendo kushinda anavyofikiria na anapenda kulipa kodi, ila anapenda kulipa kodi ya mfumo. Mfano, Tanzania kuna kodi nyingi, lakini kutolea mfano kodi moja ya leseni ya biashara. Leseni ya biashara sasa hivi ipo kwenye mfumo. Yaani ukiwa unataka kufungua biashara mfano ya nguo kama ya kwangu, inakuelekeza gharama yake ni kiasi fulani. Biashara mfano ya spare inakuelekeza leseni yake ni kiasi fulani. Ushaelewa. Kwa hiyo na mfumo mwingine wa kodi kama za makadirio, e-service levy na kodi nyingi wafanyabiashara wanachotaka ziwekwe sehemu moja. Kwamba unavyoingia kwenye biashara unakuwa umepanga lengo lako ni kufanya biashara. Sasa unachagua ni biashara ya nguo, kodi yake ni kiasi fulani. Biashara ya viatu kodi yake ni bei fulani. Hizi hardware, yani biashara yote unaingia ukiwa unafahamu kwamba kodi yake ni kiasi fulani. Hauhitaji usumbufu wa kwenda kusumbuliwa na watu tofauti tofauti, kwa sababu lengo lako ni kutii sheria zilizopo. Ndio.
Okay. Sawa sawa. Tumesikia mara kadhaa mkilalamikia kuhusiana na service levy, lakini wakati mwingine wengine wanataka VAT nayo ishuke. Leo nimemsikia waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akizungumzia hii VAT na akasema ikishushwa hata kwa 2% tu, maana yake serikali itapoteza mapato a billions of money na kwa wakati mmoja. Hili kwako likoje?
Sasa yawezekana kwa sababu wanavyozungumza vile, kwa asilimia kubwa viongozi walio wengi sio wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo. Wengi wafanyabiashara ni watu wanaofanya kazi kwa mujibu wa sheria na mamlaka. Lakini unavochaji kodi kubwa, maana wakwepaji wanakwepa wengi. Ila ukipunguza kodi, kufanya kodi ikiwa size ya yule mlipaji, analipa kwa uhuru, kwa raha, Hana wasiwasi, hana hofu, kwa sababu mfanyabiashara anachoangalia zaidi ni kulinda mtaji wake. Yaani kwamba wewe serikali, haki yako kikatiba kabisa kwa mujibu wa sheria zilizopo ni kukusanya kodi, kuendesha mifumo ya serikali kwa ajili ya wananchi. Kwa sababu hapa tuko hivi, mimi nalipa kodi, ongezeko la vati kwa ajili ya kujenga barabara, miundombinu, hospitali na vitu vingine. Sasa hii kodi unapokuwa umeibana ikawa kubwa, maana baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa watiifu au wazalendo wanakuwa wanaogopa uongo. Na ujue anayekwambia tu uongo, maana ashajipanga kwamba yeye atajua atatumia mbinu hii na hii na hii kukuambia kwamba kimekuwa hivi, kwa hiyo ataikwepa kulipa ile kodi kwa wakati au inavyostahili. Lakini ukimpa kodi ambayo yeye analipa kwa raha na wewe unalipa kwa raha, basi kwa vyovyote atapata walipaji, kodi ile itaongezeka, thamani yake itapunguzwa asilimia 2, lakini anaweza kukusanya hata mara 1.5 au mara mbili yake, kwa sababu analipa kwa raha, yani kwa uzalendo, kwamba naamini hii ninayolipa hii haiumizi biashara yangu na haiumizi serikali. Na kitu ambacho narudi kusema kwamba Watanzania wafanyabiashara walio wengi ni wazalendo kushinda serikali inavyofikiria.
Okay. Sawa sawa. Kwani kuna ulazima gani wa kufunga maduka? Kwa nini maduka yasifunguliwe alafu hayo mazungumzo yakaendelea kufanyika? Yakifunguliwa kuna tatizo gani?
Sasa hili siwezi kulijibu sana moja kwa moja kwa sababu hili swala la kufunga maduka linawagusa zaidi wale walioathirika na hizi sheria za kodi. Mfano hii swala service levy. Brother, kiukweli, yani ukisema kiukweli wa Mwenyezi Mungu kabisa kwenye nchi yetu tunavyoipenda mama Tanzania, mtu akisema aende ukweli kabisa kwa 100%, imani atakuwa sio mfanyabiashara, hawezi kupiga hata hatua moja. Sasa kwa sababu lishaumiza watu wengi, mfano wanaolalamika wengi wanasema mizigo yao inakamatwa, wanachajiwa kodi nyingi ambazo hazipo kwenye mfumo, kodi ambazo ni kandamizi kwa mujibu wa sheria, lakini sio kwa sababu ya mtu kutaka, ni sheria zinasema hivyo. Kwa hiyo wanaona kuliko mimi niendelee kuumia, bora nifunge biashara yangu, hata kama ni senti changu naweza nikakiweka pembeni au mali yangu kakaa pembeni, nikaendelea kutafuta maisha namna yote ya kuishi mpaka pale nahisi kwamba mfumo huu sasa hivi unaniweka niendelee kuwepo mjini na si kurudi kijijini. Kwa hiyo nafikiri hii kufunga ni watu wenyewe, wala mimi sitaki kusema ni viongozi wamefanya hivyo, kwa sababu hata mgomo huu naona viongozi hawajajihusisha kabisa na hatujahusisha chochote kuhusu mgomo, lakini automatic watu wenyewe, kwa sababu ishatokea mara ya kwanza ikawa ni mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee, ikaja katokea tena mazungumzo yaendelee. Sasa wamefika sehemu wamehisi kama vile wanapigwa danadana, kwa sababu unajua mfanyabiashara kitu ambacho anachogopa ni kusema, kwa sababu unaogopa kusema kwa sababu hujui baada ya kusema kinachofuata ni kitu gani. Kwa hiyo wanaogopa kusema ule ukweli, lakini hali waliokuwa nao wafanyabiashara mpaka wanaamua kufunga. Brothers, kudanganya mtu. Mtu anapotoka nyumbani kwenda kutafuta, maana anaenda kutafuta riziki, na ana watoto, ana familia. Unakuta mfano mtu kama mimi, nyuma yangu nina watoto wangu, nina wazazi wangu, nina shemeji zangu, nina ndugu zangu, nina wajomba zangu ambao wanaishi kupitia mimi. Sasa kwa hiyo ukisema wewe ni mtu tu anaamua tu kufunga biashara, na wakati watu wote nyuma yake watashinda na njaa, kulala na njaa, hii kweli ni amani, mtu anakuwa ameguswa moja kwa moja.
Okay. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alijitokeza na akazungumza na wafanyabiashara na lengo kubwa akawataka wafungue maduka, lakini cha ajabu mpaka leo bado wamekomaa na hiyo nyama ya tembo. Alichokisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba wafanyabiashara hamkumuelewa au ilikuwaje?
Mimi kama mimi nilichokiona pale alipokwenda mkuu wa mkoa pale, mimi nafikiri lugha alizotumia kuzungumza na wafanyabiashara ndio zilisababisha wale kuendelea kugoma. Ile issue kwa ni issue ndogo sana. Ilikuwa atumie tu hekima kama kiongozi mkubwa wa kiserikali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza angestahili kutumia tathmini, yani afanye tathmini ya watu wanaozungumza nao. Pale kuna watu walikuwa wenye level tofauti tofauti. Pale kulikuwa na watoto, kulikuwa na vijana, kulikuwa na watu wenye heshima zao, kulikuwa na wahuni ambao wako mtaani tu nao wanasikilizia huo mgomo kwa sababu ni sehemu ya maslahi ya watu wengine. Sasa pale itakuwa yeye atumie hekima ya busara ya kuzungumza nao kama kiongozi. Unajua unaweza kuzungumza kitu kama kiongozi, lengo lao likawa sio kumaliza ile tatizo likwishi, lakini wakakuelewa, wakakusikiliza, wakakuelewa, wakakusikiliza na wakatulia kimya. Sasa yale maneno waliotumia pale makali yale, mpaka ikatokea kubishana na ile mfanyabiashara mmoja alikuwa anashindana naye kwenye maneno, ile nafikiri ndio ilisababisha watu wakashindwa kumuelewa. Unajua mwisho wa siku mtu mzima unaweza ukawa ni mtu mzima, Sisi tumefundishwa na kaka zetu, babu zetu, mama zetu kwamba tunavyozungumza jambo haijulishi unazungumza na mtu wa aina gani. Kabla ya kutoa hili jambo lazima ulifanye utathmini kwanza, ulitafakari kwamba huyu unayetoa hili neno hatalipokeaje, na baada ya kulipokea hatakufikiria nini. Sasa mimi nafikiri pale mkuu wa mkoa tu kilichosababisha akashindwa kumuelewa ni ile lugha alizotumia za ukali. Na watu tunaogopa serikali sababu serikali ni mkono mrefu. Sasa inavyozungumza kule mkono wake huwezi kujibizana naye, huwezi kumbishia. Kwa wakati mwingine unaambiwa kujibu swali ni swali na kunyamaza ni kujibu pia. Kwa hiyo nafikiri kwa sahihi kabisa niseme kwamba lugha aliyoitumia pale kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio iliyosababisha watu wakashindwa kumuelewa.
Okay.
Ndio.
Unadhani kwamba angezungumza kwa namna ipi mngemuelewa na maduka yangefunguliwa?
Sawa. Ndugu waandishi, mimi sio mtaalamu sana wa lugha. Lakini ninavyozungumza na mtu kama sasa hivi nafahamu nazungumza na mwandishi wa habari. Lakini nazungumza vitu ambavyo unavyonioji hivi ni vitu vidogo, lakini si ajabu baadaye vikawa ni vikubwa. Sasa yule mheshimiwa pale ni mwakilishi wa rais wa mkoa. Naweza nikasema ni rais wa mkoa. Kwa hiyo angeweza akafika pale akafahamu kwamba hawa watu mpaka amefika mgomo huu kugoma, ina maana wana shida. Kwa hiyo angestahili hakae, hauzungumze nao, wamueleze changamoto zilizopo, haijulishi ni za zamani au ni mpya. Lakini mwisho wa siku achukue yale watakaomwambia, hata kwa lugha ya aina yoyote ile azungumze na wafanyabiashara, bwana, hili nimelichukua kama rais wa mkoa au mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alichukua kupeleka kwa nani? Kwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu ukiwachunguza wale wafanyabiashara pale, walio wengi wanataka wakutane na rais. Ni kwa sababu tu kwamba kwa sasa hivi mgomo huu hauna viongozi. Yaani viongozi hawapo. Lakini kuna viongozi, maana wangeeleza viongozi tunataka tukutane na rais, halafu ndio baadaye rais aje azungumze. Kwa hiyo ingetakiwa tu mkuu wa mkoa alichukua, asema nimelichukua, tulieni, fanyeni biashara kwa amani, nitahakikisha nimechukua hizi malalamiko yenu nipeleke kwa mheshimiwa rais. Hiyo nafikiri wangeweza kaipokea au wakamuuliza maswali. Lakini pale saa kupata fursa ya kumuuliza maswali.
Okay, kwa nini unasema mgomo hauna viongozi wakati tunaona viongozi wanapambana pia kuhakikisha swala hili linakaa sawa?
Aha. Wale viongozi utaratibu wa kufuatilia kuhusu kumaliza huu mgomo na mambo mengine ya matatizo hawajaanza leo. Walianza tangia siku zile Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyounda ile tume pale Kariakoo. Wakachukua maoni yale wakaenda nayo kwa mtaani, wakaenda mpaka mikoani na sehemu kama wanavyosema viongozi wetu. Ninachozungumzia kwamba viongozi hawahusiki, yani kuandaa haya huu mgomo huu wa sasa hivi. Ule wa kwanza uliandaliwa, lakini wa sasa hivi maana haujaandaliwa. Ni wananchi wenyewe wanahisi kama kwanza wana wasiwasi na wale viongozi wetu. Wafanyabiashara wenyewe wana wasiwasi na wale viongozi wetu kwamba inawezekana labda wanaogopa kusema matatizo yetu. Shanaelewa. Kwa hiyo wakafika sehemu sasa hawa hawaamini tena viongozi. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wenyewe ndio wamekutana na kero zilizo wakutana nazo, ndio ibidi wafanyeje, wagome. Lakini tuna taarifa viongozi wetu wapo wanafuatilia tangia mwanzoni. Kwa hiyo inamaanisha viongozi kwamba hawakushiriki kuandaa huu mgomo wa sasa hivi. Ile ni wananchi wenyewe, maana sasa hivi mwitikio unaona mwitikio tofauti kama sehemu tofauti. Mwanzo Dar es Salaam ukaenda mikoa mingine. Na hapa wananchi kila siku wanajaribu kutafakari, watamani nchi nzima wasimame ili kuhakikisha swala lao limeshughulikiwa kwa sheria. Yaani unajua wanachotaka wafanyabiashara wao. Tumesikia leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha anazungumza kule. Yaani wao hawataki kusikia hayo maneno. Wao wanataka wasikie bunge limetunga sheria mpya ya 2024-25 ya service levy, kwamba kwa sasa mfumo wake ulikuwa hivi, kwa sasa umeenda hivi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria sasa hivi mfumo utakuwa ni hivi. Ndicho wanataka wafanya biashara. Ndio maana yake ashazungumza waziri mkuu, kashazungumza wakuu wa mkoa, baadhi tuliwasikia, ni bado wao sasa hivi ile imani kwa sababu kama inaanza kupungua, yani kwamba wanafika sehemu kwamba ndio.
Okay. Sawa, na mgomo umeanza kufanyika, lakini sheria, ule muda wa kutunga sheria ulikuwa bado. Na sheria leo waziri wa fedha ndio anamaliza kuhitimisha hotuba yake, hasa wasilisho lake la budget, na kesho na kuendelea bunge linaingia kwenye hatua ya kutunga sheria. Hatuoni kwamba tume overlap hii issue, kwamba mmeanza kureact kabla ya sheria hata hazijatungwa?
Sasa ujue Kwanza chanzo cha mgomo huu hapa kikubwa zaidi ni baada ya wale viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara waliokuwa kwenye tume ya Mheshimiwa Waziri Mkuu walivyopeleka taarifa Dodoma, zikachukuliwa na serikali, lakini baadaye ilivyokuja kusomwa ile kwenye ile bajeti ya serikali ilikuwa haijaonekana kama ilichukuliwa mapendekezo yale, maana yakaonekana hayakuwepo. Baada hapo viongozi wetu walikuja wakakaa na wananchi, wakazungumza na waandishi wa habari, wakaeleza yale waliokuwa wamependekeza. Bila shaka ilikuwa mambo 28. Kwa hiyo ikaonekana serikali imechukua jambo moja tu. Kwa hiyo baada ya taarifa ile pale ndiko pale wananchi wakafanyaje, wakahisi kama lile swala lao halijafanyaje, halijachukuliwa. Ndio wakasema sawa, waonyeshe hisia zao ili serikali iweze kufanyaje, iweze kuwasikia. Lakini kwa bahati nzuri tunaona kwamba imechukuliwa. Ukweli juzi tumeona mawaziri wamekaa vikao na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Dodoma. Jana ilikuwa bado wako kwenye mazungumzo pia. Leo asubuhi tumeona viongozi wamekaa kwenye ofisi ya waziri mkuu wanazungumza jambo hili, lakini pia mchana huu tumesikia bungeni Mheshimiwa Waziri wa Fedha amelizungumza. Kwa hiyo tunaamini hatuja overdose, ila sisi hofu yetu kwa sababu tulirushiwa taarifa kwamba zile hoja zetu hazijafanyaje, hazijachukuliwa. Ndio ilikuwa hofu yetu.
Sawa sawa, tuhitimishe sasa, una neno gani kwa wafanyabiashara lakini kwa serikali?
Mimi kama mfanyabiashara na kwa wafanyabiashara wenzetu, sisi nafikiri tusikilize viongozi wa serikali wanasemaje. Lakini pia sidhani kama kuna la kuzungumza kwenye hapo. Sisi tufanye biashara zetu kwa wale ambao hawajafunga, lakini tufuatilie tu kinachoendelea.
Okay.
Ndio.
Kuna waliofunga na wengine hawajafunga, kwamba hawajataka kuunga mkono hiki kinachofanyika, au wao wameona kwamba hamna maana ya kufanya mgomo.
Kiukweli hili sijajua, sababu nafikiri swala la mgomo kwa asilimia kubwa linamgusa mtu mmoja mmoja. Kwa yule ambao ashakutana hiyo kero, nafikiri ndio ameona kwamba mimi bora nifunge nikae pembeni mpaka nisikie msimamo wa serikali umekaaje. Yule ambaye bado hajaguswa ndio anaamua kuendelea kufanya vile vile kama wengine walivyofanya.
Sawa.
Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na mtazamaji, mimi ni Kelvin Nyorobi, hii ni MwanaHalisi. Endelea kufuatilia ili uweze kuona mambo kadhaa ambayo yanaendelea kujitokeza, na hususan kuhusiana na swala hili la mgomo katika jiji la Dar es Salaam, ambalo sasa limeshasambaa na kuenea katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, ikiwemo mkoa wa Songwe. Tunaona leo wamegoma, maeneo ya Tunduma hawajafungua kabisa, lakini tunaona Dodoma pia na kwenyewe wamefanya hivyo, Arusha pia na kwenyewe wamegoma. Kwa maana hiyo tujaribu kuona ni namna gani, lakini bado tunaendelea kuwasihi wafanya biashara pamoja na viongozi wa serikali kuyamaliza haya mezani ili kuwa na uhakika wa kile ambacho kila mmoja akaridhika kwa namna itakavyowezekana. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.